Hii ndiyo taswira ya kila Jumamosi. Kikundi cha marasta 20 wanaojitosa katika msitu huu kando ya mto Chania wanakotimiza mila ambayo sasa imekuwa ni ibada. Lakini kando na yote, wanatenga wakati wa kuvuta bangi.
Hail Most High Jah, Rastafari, King of Kings and the Lord of Lords, the conquering lion of the tribe of Judah, elect of God, His Imperial Majesty Emperor Haile Selassie.
Hata hivyo, hivi leo mambo ni tofauti. Mbali na uzoefu wao wa kuvuta bangi hadharani, wameitisha mkutano na wanahabari wakiitaka serikali ihalalishe matumizi wa mmea wa bangi.
Today tulikuwa tumegather kwa sababu one brethren alikuwa na kesi against the state na the charges marijuana na planting marijuana. So tulikuwa tumeattend the court case na today ni challenging sana because it is for a very long time that people have been victimized because of ganja, na we very well know that Ganja is a plant, yani.
just a plant.
Kulingana na shirika la NACADA, bangi imepigwa marufuku hapa nchini hususan kwa madhara yake ya kiafya yanayotokana na utumiaji endelevu kama vile kuathiri kumbukumbu, fikra za polepole, ugonjwa wa mapafu, kuruka kwa akili, kupoteza nguvu za ume au uke, upungufu wa kinga mwilini na hata maambukizi mbalimbali.
Hata medically people, watu wa cancer inatakikana ilegaliziwe because it is the best painkiller, na hata zile psychological trauma ule mtu anaenda through, it is the only ganja that can heal such problems. So unakuta ganja inatumiwa hata ku ease childbirth, ina heal asthma.
Mbali na kusisitiza kuwa baadhi ya nchi zinazoendelea zimehalalisha utumiaji wa bangi kama vile India, sasa wanalitaka shirika la NACADA kufuata mkondo huo, wakisema kuwa hata Biblia imekubali mmea wa cannabis sativa kama mmea tu.
Tungependa before mtu yeyote acriminalize marijuana atuambie difference between a herb and a drug.
Baadhi yao wamekuwa wakivuta bangi tangu miaka 10 iliyopita. Kando na hayo, wakijihusisha na kuimba na kulima kama njia ya kujipatia riziki, wakiwa na matumaini kuwa kilio chao kitatiliwa maanani.